Kwa mara nyingine tena ni kualike mwanamichezo mwenzangu popote pale ambako unaungana nami hivi sasa, uniambie uko wapi na unatupokea ama unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Niambie uko nje ya Tanzania ni taifa gani? Kama uko ndani ya Tanzania niambie uko mkoa gani, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma ama A-Town, Arusha, unaweza ukanieleza, ama Kilimanjaro, unaweza ukanieleza popote pale ambako unapatikana hivi sasa. Kama ni Geita pia unaweza ukaniambia moja kwa moja, mimi ndio tukapatana hapa, lakini mwisho wa siku pia tukaweza kupeana update huku tunafahamiana kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Kevin Nova, tuko hapa makao makuu ya Voice Kitaa TV na kujuza taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kama unavyofahamu, wawakilishi wa kimataifa hapa nyumbani nchini Tanzania ni Namungo pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanatuwakilisha kutoka michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa hiyo ama hilo halijanileta hapa, lakini kilichonileta hapa ni kuhusiana na kauli ya kocha Cedric Kaze, kauli yake ya kwanza kuzungumza kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuhusiana na maandalizi yao kuelekea kwenye klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi dhidi yao na wapinzani ambao wameshakwisha kupangiwa akiwemo Al Ahly kutoka pale nchini Misri, lakini pia anazungumzia AS Vita kutoka Congo pamoja na El Merreikh kutoka Sudan, ambao wote hawa wanakutana kwenye mapambano, lakini pia mwendelezo wa kuona namna gani ya kuweza kuvuka kwenye hatua hiyo na kufanya vizuri pale ambako itawezekana kuweza kufanya hivyo. Cedric Kaze ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga ambaye amesema pia wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya Wekundu wa Msimbazi Simba wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri ikiwa watacheza ama wachezaji wao wataamua kuweza kujituma kwa maana ile game spirit, lakini pia kama team kuweza kuamua namna gani ambavyo wanaweza wakajipanga kuweza kuipambania timu kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika ambako wako kwenye hatua ya makundi. Mara baada ya kumalizana na Azam wataelekea moja kwa moja kwenda kuanza mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika ambako unaenda kupigwa pale DR Congo dhidi yao na AS Vita, na huu ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili, kwa maana ya timu zinazokutana kwenye makundi. Ziko timu hizo kama nilizokutajia, watacheza mchezo sita na watakaofanikiwa kusonga mbele ni timu mbili, kwa maana ya nafasi ya kwanza na nafasi ya pili kwenye kundi hilo kati ya timu hizo nne. Lakini kikosi cha Simba chini ya kocha mkuu Didi Gomez, kwa maana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kina kazi ya kuipeperusha bendera Tanzania kimataifa kikiwa kimetinga hatua hiyo ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, huku pia Namungo nayo pia ikiwa kwenye hatua ya 32 bora ya kombe la shirikisho la Afrika. Wanatakiwa kufanya vizuri, wanatamani kufanya vizuri, na hata kwa Tanzania pia tunawaombea kwa maana ya wawakilishi wetu waweze kufanya vizuri huko, ili pia iweze kuleta faida kwa mara nyingine tena, hata kwa ushiriki wa baadhi ya timu kuweza kuongeza, lakini pia points kwa nyumbani nchini Tanzania ziweze kuongezeka na mengine mbalimbali. Lakini faida kwa club kwa maana record na mengine mbalimbali. Tuendelee pia kuonesha kwamba sisi ni ligi bora kama ambavyo pia tumepata records kwa siku za hivi karibuni. Tumekuwa kwenye ramani nzuri sana ya kufanya vizuri kama taifa, kwa maana kwenye records za kama timu ya taifa, lakini pia kama club, na ligi yetu inaonekana pia kuendelea kuwa bora ama kuimarika kadiri ya siku zinavyosogea. Sasa Cedric Kaze yeye akatumia nafasi hiyo pia kuweza kueleza namna ambavyo anakitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na namna ambavyo wanaweza wakafanya ili kuweza kusonga mbele ama kufika katika hatua ambazo ni za mbali zaidi. Kaze ambaye pia amesema kuwa wawakilishi wote wanapaswa kupewa sapoti kutokana ama kutoka kwa mashabiki, huku pia wachezaji wao wakitakiwa kujituma zaidi ndani ya uwanja kusaka matokeo chanya ambayo yatawarejesha nyumbani katika michezo ambayo ilikuwa ni ile ya nyumbani, kwa maana aweze kufanya vizuri, lakini pia katika michuano hiyo wahakikishe kwamba wanaenda kufanya vizuri. Mnukuu hapa Cedric Kaze anasema Simba ina wachezaji wazuri sana wenye uzoefu wa kutosha, kama wataamua kuweza kupambana watafika mbali kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League, na ikiwa wataanza vizuri wana nafasi pia kufuzu robo finali kama wachezaji wataamua kujituma na kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo kwenye mechi za makundi. Haya ni maneno ambayo Kaze anazungumza kipindi hichi ambacho Simba wamebakisha siku kadhaa tu kuelekea kwenye michezo hiyo. Kumbuka wanacheza tarehe 12 mwezi huu wa pili, na hivyo sio siku nyingi sana kutoka sasa, na ndio maana wakimalizana mchezo wao dhidi ya Azam ambao ndio mchezo ambao ukimalizika, kwa maana ndio mchezo wa mwisho kabla ya kuelekea kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Na Kaze anaendelea kusema kwamba kufanya kwao vizuri kwenye hatua ya makundi kutafungua faida pia kwa taifa kijumla, kwani kupanda kwa viwango vya timu na faida kwa timu za taifa kijumla na mengine mbalimbali. Hata Namungo pia inaweza kufanya vizuri, jambo ambalo kwa wenyewe mashindano ya kimataifa, kwani nafasi ipo wazi ikiwa wachezaji wataamua kujituma bila kuchoka na kuamua kuipambania timu kwa damu, jasho Na kuona kila linalowezekana liko juu yao kwa kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia wao wameweza kukishuhudia na kuwa sehemu mojawapo pia kwa maana ya yale ambayo yamechukua nafasi na kuwa sehemu ya mustakabali wa yale ambayo kila mmoja wetu nadhani anaweza kuwa na jicho la ziada kwenye hii taarifa, kwa maana ya namna ambavyo amezungumza Kaze. Hii wanasema ndo wana michezo wenyewe huku, ama hii ndo burudani, ama hili ndo soka lenyewe, ni furaha, ni sherehe, ni namna ambavyo kwa namna yoyote ile mnatengeneza namna ya kuonesha ni kwa kiasi gani supportive na mengine mbalimbali. Na baadhi hata wachambuzi pia, kwa maana ya wachambuzi wa kongwe hapa nyumbani nchini Tanzania, na wenyewe pia wamelizungumzia hili ambalo wamelifanya Kaze. Wengi hawakuamini kama inaweza kocha wa timu pinzani akalizungumzia, lakini kitaalamu this is sportsmanship. Huu ndio wana michezo wanasema wenyewe wataalamu, kwa maana ya jinsi na namna ambavyo wameweza kuonesha ungwana, lakini pia kuzungumzia kuhusiana na jinsi anavyoitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku akiamini kwa kiasi kikubwa kwamba wanaweza wakafanya vizuri, wanaweza wakaonesha kiwango bora kabisa pindi ambako watakwenda kuiwakilisha nchi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na wakifahamu fika kwamba wanao wakati mzuri wa kufahamu na kuweza kuonesha kile ambacho wao wanacho kwa kujituma, na akieleza wazi kwamba endapo kama watajitoa moja kwa moja kuweza kuonesha kwa kiasi gani wanachokihitaji kwamba ni kuweza kufanya vizuri katika hatua hiyo ya makundi na kutinga hatua robo finali, kama wachezaji wataamua kuweza kujituma kupambana kwa ajili ya kutafuta matokeo kwenye mechi ya makundi. Pia ameomba mashabiki pia wa Simba, wana Tanzania kwa ujumla, kuweza kutoa sapoti kwa Simba katika hatua hii ambayo ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani timu inahitaji kuweza kupata sapoti ili kuweza kupata matokeo ambayo yatakuwa ni rafiki, lakini kuendana na kile ambacho wanakitafuta huko wanapokwenda kutuwakilisha kwa maana kama taifa. Na tunafahamu wanaposhinda wao kwenye michuano hii ama michezo hii ya kimataifa, maana yake endelea kuongeza namba, lakini pia records nzuri kwetu sisi na timu ambazo tunapakana nazo na timu ambazo pia zinatoka kwenye bara la Afrika. Na mwisho wa siku pia nadhani uwakilishi unakuwa ni wa uhakika zaidi kutoka kwenye timu zingine, kama ambavyo tushai kufanya na kushiriki timu zipatazo 4. Nadhani itaweza kuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kushuhudia na kuliona hili. Mtazamo wako umekuwa ni upi mara baada ya Cedric Kaze Lona, kocha wa Yanga, kuweza kuzungumzia na kuyatoa maoni yake kuhusiana na kiwango ambacho amekiona kwa Simba, lakini uwakilishi wao pia kama wawakilishi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yale ambayo yameyazungumza na umeyasikia hapa, na hakika pia imekufikia vizuri popote pale ambako upo. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapa kwa kiasi gani ambavyo imekugusa kwa kiasi gani wewe kama mwana soka, lakini pia mwana Yanga na michezo yoyote popote pale ambako upo, hii kwako imekujaje, imekaje? Na wewe pia unaweza watakia kheri wapinzani wako, kwa maana unafahamu hawa ni watani wa jadi na ndio wapinzani wa karibu sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini yeye ameweza kuonesha wana michezo na kufanya hichi alichokifanya. Je, wewe unaweza ukafanya haya? Ni ungwana ambao mimi binafsi nauona ni wana michezo ambao ni wa kuigwa na kuweza kuchukuliwa kama sehemu ya mfano kwa wale wote ambao kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukiwakilishwa nao kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kama sasa tunawakilishwa na Namungo pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba kunako klabu bingwa barani Afrika, huku kunako shirikisho. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Voice Kitaa TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi nikwambie shukrani sana. Endelea kuwa nasi, endelea kupokea taarifa, niambie uko wapi na taarifa hii pia umeipata ukiwa maeneo gani, na mara baada ya hapo mimi nitasoma kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Nimshukuru pia balozi wa Voice Kitaa TV Zaruna Mwajimba, moja kati ya watu ambao wamekuwa tufuatilia kwa karibu zaidi, na taarifa hizi zimekuwa zikikufikia popote pale ambako uendelea kuwakaribisha wengine ambao bado hawajafahamu ni wapi pa kuzipata taarifa katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani.